Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya supu. Na hivi ndivyo supu yetu itakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu tutatumia zucchini, hapa nitatumia mbili kama unavyoziona. Nitatumia karoti moja, kitunguu maji kimoja, na nitatumia tangawizi mbichi kipande kama unavyokiona kidogo, na kitunguu thomu vipande vitatu hivi, pilipili manga, curry powder na chumvi. Na hivi tegemea wewe mwenyewe ile kiwango utakachotaka kutumia, okay? Kwa hivyo sasa wacha tukatekate. Tutakatakata kila kitu alafu nitawaonesha, okay? Tayari nimeziosha vizuri, uzioshe kabla haujakatakata. Kwa hivyo mimi hapa nimeosha kila kitu. Kwa hivyo sasa ndio nakatakata baada ya kuosha. Okay, nimekatakata kila kitu kama mnavyoona. Kwa hivyo sasa tuelekeeni jikoni. Sasa katika sufuria nitaweka mafuta kama vijiko viwili peke yake kama hivyo, kidogo sana. Alafu tutaweka vitunguu vyetu. Tunakaranga vitunguu mwanzo. Tutakaranga hizi vitunguu hadi viive kwanza, okay? Baada ya vitunguu vyetu kuiva kama hivi, kwa hivyo sasa tutaweka karoti na zucchini zetu. Alafu tutaweka maji. Hakikisha umeweka maji ambayo itakayoivisha, isiwe maji mingi sana, supu yako itakuwa maji maji. Alafu tutaweka pilipili manga kile kiwango mwenyewe unachopenda, na pia tutaweka curry powder. Na kama upendi spices, si lazima uweke spices. Kama unapenda spices ndio unaweka spices. Alafu tunaweka na chumvi. Alafu sasa tutafunika kwa muda wa dakika 10. Okay, sasa baada ya dakika 10 imeiva vizuri kama mnavyoona. Kwa hivyo hapa sasa tutasaga. Kama uko na blender kawaida unaweza kutumia blender kawaida. Na kama uko na hii blender ya mkono pia ni vizuri zaidi utatumia hii. Kwa hivyo tutasaga hadi ziwe nyororo kabisa. Na pia ukitaka spices kuongeza, unaweza ongeza spices zako nyingine, ama ukitaka kuongeza chumvi, unaona? Kwa hivyo tutasaga hadi iwe nyororo kama hivi mnavyoiona. Okay, tumemaliza kusaga kama mnavyoona. Supu yetu iko vizuri sana, iko nzito vizuri sana. Sasa iko tayari kabisa. Na moto ulikuwa ni stove nimeizima ndio nikasaga. Kwa hivyo sasa tunaipua tuiandae kama mnavyoiona iko nzito vizuri sana. Sasa tunaandaa supu yetu katika bakuli yetu kama hivi mnavyoona. Na supu hii yani ni tamu, ni tamu kabisa. Yani ukijaribu hii recipe utapenda sana hii supu. Na hapa niko na limau, ukipenda utakamulia limau mwenyewe. Alafu pia nitawekea dania juu kama mapambo hivyo. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa recipe yangu kwa siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Bye.